Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Nadhani moja kati ya sakata ambalo linaendelea sasa limekuwa kubwa tofauti na matarajio ya watu ni sakata la kufungiwa katika vyombo vya habari nyimbo ya Diamond Platnumz featuring Zuchu ambayo inaitwa Mtasubiri, ambayo kwa namna ambavyo imeelezwa na mamlaka husika imekuwa kama imekiuka baadhi ya vigezo na masharti ambayo yanatakiwa kuzingatiwa kwa moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa katika habari ya taarifa iliyotolewa na TCRA pamoja na Baraza la Sanaa nchini Tanzania kutokana na kuifungia nyimbo hiyo. Sasa Zuchu na Diamond Platnumz bana ndio ambao wamekuja kumake headline kubwa sana na wametisha watu. Sasa je, ni kweli wanataka kuhama nchi? Imekuwaje na kwa nini waondoke nchini? Imefikia hatua Diamond Platnumz anasema hii nchi sio yake kabisa. Yes, ni moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwamba imekuwaje Nasib anasema hii nchi bwana kwa namna moja ama nyingine si ya kwake, ina watu wake ambao kwa namna moja ama nyingine wanastahili ama wanafanya hicho kitu ambacho wao wanaona ni sahihi kwa wakati husika. Kiuhalisia ni kitu ambacho kimewaumiza watu wengi, lakini kwa namna ambavyo Diamond Platnumz na Zuchu walivyo react imekuwa ni issue mbaya sana na imekuwa ngumu kupita kawaida. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeumiza watu wengi. Sasa kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz ambao aliandika jambo ambalo limeumiza watu wengi sana na limegusa hisia za watu wengi mno juu ya kuzungumza kwamba huenda akahama nchi kabisa. Hii kitu ndio kitu kimekuja kuleta sintofahamu kubwa sana. Lakini unajua ni kwa nini amesema hivyo? Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufuata Instagram kwa jina hili hili la Hatua TV. Naomba nikusomee moja kati ya comment ambazo Diamond Platnumz alizicomment kwenye maandishi ambayo aliandika Zuchu. Pia nitakuletea hapo baadaye taarifa ambayo wengi wameshtushwa na Zuchu kwa sababu hawakutarajia kumuona Zuchu akiwa katika moment kama hii. Alisema, najiuliza tu kama kuna baya lolote ambalo limefanyika kwenye hiyo scene. Mlivaa vimini? Hapana. Mlitrek ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikis ama kunywa pombe humo? Hapana. Simu iliita ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushoot kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. So akaendelea akasema hapana, na kuna wengine walishoot videos na movie, tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Halafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi yao wenyewe hizo, kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hiyo inatosha. Tuendelee kuwakilisha taifa lao. Leo bendera inapeperukia Ethiopia. Tuendelee kupeperusha taifa, tuendelee kuiwakilisha taifa lao, na leo bendera inapeperukia Ethiopia inshallah. Yes, hii ni moja kati ya post ambayo ilikuja kuwaumiza watu wengi sana kwamba sasa hapa Diamond Platnumz anamaanisha nini? Ana maana gani kusema tunaendelea kupeperusha taifa lao? Je, taifa si la kwake au imekuwaje? Lakini Babu Tale bwana amekuwa ni mmoja wa watu ambao wana busara sana na ametumia busara kubwa sana katika kumjibu Diamond Platnumz. Yeye alimwambia kwamba Diamond Platnumz, hili ni taifa lako, achana na hao wachache. Piga kazi, msaidie mama kuitangaza nchi. Kufa moyo ni sehemu ya dhambi katika imani yetu. Pambana ufike unakotarajia kufika. So akaweka hashtag malengo. Sasa hapa ni moja kati ya kitu ambacho alikuja ukitoa Babu Tale kama ushauri kwa Nasib Abdul, kwa Diamond Platnumz ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa kama yuko tayari frustrated hivi kwa namna ambavyo alikuwa ameichapisha ile comment katika walaka ambao alikuwa ameuandika Zuchu, umekuwa umeleta contradiction kubwa sana na ni vitu ambavyo kiuhalisia vimeleta mkanganyiko mkubwa kwamba je, sasa kuna Maana gani? Ina maana Diamond Platnumz anataka kuhama nchi au imekuwaje? Maana amesema tunawakilisha taifa lao. Nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia ni moja kati ya wasanii wenye mafanikio makubwa sana kwa taifa letu la Tanzania. Ametufikisha mbali na ametangaza vizuri mziki wetu kimataifa na anaendelea kutangaza mziki huo kimataifa. Moja kati ya vitu ambavyo vinampa nguvu zaidi ni orodha ya charts mbalimbali, iwe ni YouTube, Spotify na mitandao mingine. Amekuwa akishika katika nafasi nzuri zaidi. Kwa mfano, kwa takwimu zilizotoka Spotify Tanzania kwa wanamuziki ambao walisikilizwa zaidi kupitia mtandao huo, Diamond Platnumz yuko katika orodha hiyo. Sasa orodha yenyewe ilikuwa inaongoza ambayo ilikuwa nimetolewa kwa mwezi Mei 3, ambayo anasema Harmonize ndiye aliyeshika namba 1 akiwa na streams ama akiwa katika Spotify ambayo ni laki nane na sitini na tisa, mia nane sitini na tisa K, laki nane na sitini na tisa, wakati akifuatia namba 2 ndiyo nguli sasa Diamond Platnumz ambaye ana 825,000. Lakini pia namba 3 alikuwa ni Rayvanny mwenye 469,000. Namba 4 ni Louis mwenye 253,000. Namba 5 ni Marioo mwenye 164,000. Alikiba namba 6 akiwa na streams laki moja na elfu tatu, wakati Mbosso akishika namba 7 akiwa na 99,000. Nandy 91,000 katika nafasi ya 8, na 9 alikuwa ni Zuchu mwenye nafasi mwenye streams 85,000, na 10 ilifungwa na Lava Lava ambaye alikuwa na streams 63,000. So utakuja kugundua kwamba Diamond Platnumz bado humtoi kwenye listi, humtoi kwenye orodha na humtoi kwenye baadhi ya charts mbalimbali. Lakini kilichokuja kuumiza wengi ni kwamba imekuwa kama ameukataa utaifa hivi, amekataa kwamba yeye sio Mtanzania. Of course kuna baadhi ya mambo yanaumiza na kuvumilika inakuwa ni ngumu sana, lakini hakuna kitu kigumu na kinachoumiza zaidi kama kukataa taifa lako. Ni issue ambayo ni ngumu sana, inaumiza na mpaka mtu anafikia hatua hiyo inaonyesha ni kwa namna gani ameteseka na kuumia kwa kiwango kikubwa. Amegusia kuhusu tuzo za BASATA ambazo anasema sasa mtu anakuja kuniuliza ni kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za Tanzania, na ndio kitu ambacho alikizungumza kwamba yeye alihisi tuzo hizi hazina uhuru, hazina uwazi, lakini pia si tuzo ambazo zinaweza zikawa ni za kweli na haki kwa mujibu wa maelezo yake. Na kwa mantiki hiyo huenda tusitarajie kumuona Diamond Platnumz akishiriki katika tuzo hizi katika siku za hivi karibuni, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vimeumizwa na mpaka saizi bado video hiyo ipo YouTube, kwa sababu kilichozuiliwa haijazuiliwa YouTube kwenye akaunti yake, hapana, imezuiliwa kupigwa katika vituo vya radio, vituo vya television, lakini pia na online media tofauti tofauti, kwa sababu ni nyimbo ambayo wao wanaamini imekiuka maadili na misingi ya imani ya watu. Na kitu kilichoongelewa hapo ni kwamba hiyo video itachezwa tena mpaka ambapo Diamond Platnumz atabadilisha maudhui ya wimbo ya video hiyo katika kipande husika ambacho kimelalamikiwa na baadhi ya watu. Mpaka pale kitakapobadilishiwa muundo wake ndipo ambapo itaruhusiwa kuchezwa tena. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na unazungumziaje busara ya Babu Tale? Acha comment yako hapo nasi tutaenda moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.